Hujambo na karibu kwa Uhondo ambako nakupatia habari za burudani. La kwangu jina ni Dominic Mwambui. Kumbuka unanipata kupitia @RadioKaya upande wa Facebook, @RadioKaya upande wa Twitter na pia vile vile Radio Kaya upande wa YouTube. Una subscribe kwa channel yetu halafu unaweka notifications on ili uweze kupata uhondo kila mara tunapoupakia. Tuanze uhondo kwa kumzungumzia msanii Duncan Mole anayevuma kwa vibao vya bango kanda ya Pwani. Msanii huyu amewafokea walemavu bandia na kuwataka kurekebisha tabia. Nikimnukuu, "Beggars, beggars, beggars, msijifanye mlemavu kusudi watu wakuhurumie na ufaidike kwa kisingizio cha kuwa huna uwezo. Sisi wenyewe tu walemavu na hatuendi huko barabarani kuomba, mbona we uende? Kila kaunti ingetoa hao beggars kwa streets, kila mtu ale jasho lake. Sorry to say this but vimesinya kufikia hapo," aliandika Duncan Mole. Tukiachana na Duncan Mole ni kuwa msanii Harmonize amedai kuwa video ya faragha iliyovuja mitandaoni ikimwonyesha Diamond akiwa na wanawake wawili ambao miongoni mwao alikuwepo Hamisa Mobetto ilikuwa ni sehemu ndogo ya movie waliokuwa wakishoot. Harmonize amesema kuwa movie hiyo inalenga kuwafundisha wanaume ambao wamekuwa na tabia ya kuwadhalilisha wanawake. Tukiachana na Harmonize, kundi kubwa sana nchini Kenya ambalo limeweza kufanikiwa pakubwa, Sauti Sol, limetangaza kuwa litakuwa likistaafu kutoka kwa mziki. Kulingana na usemi wa kundi hilo ni kuwa wameafikia malengo yao yote na kwa sasa hakuna jambo lolote lingine ambalo hawajaweza kutimiza. Kwa hivyo wanalenga kuanzisha label itakayowasaidia wasanii wengine. Ikifika hapo sina la ziada. La kwangu jina ni Dominic Mwambui. Kumbuka kuweza kushare na wana ili waweze kupata uhondo zaidi, na pia uweza kutulike kwenye Facebook @RadioKaya na kutufuata upande wa Twitter ikiwa ni @RadioKaya. Pia vile vile chungulia chungulia upande wa Instagram. Mimi ndo naitwa Nishatoka.